Tunaanza na taarifa kwamba hatma ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza itabainika kesho bunge la Senate litakapopiga kura kuidhinisha kuondolewa kwake afisini au kutupilia mbali hoja iliyopitishwa na bunge la kaunti ya Meru. Gavana Mwangaza hii leo alifika mbele ya bunge la Senate na kukana mashtaka yote 7 aliyoshtakiwa nayo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amekanusha mashtaka yanayomkabili katika kesi inaendelea ya kumwondoa ofisini. Akiwa mbele ya Seneti, Kawira alisomewa mashtaka 7 anayokabiliwa nayo na kuyakana yote.
The Honorable Kawira Mwangaza, how do you plead to the 7 charges? Guilty or not guilty?
Not guilty.
Katika mashtaka yanayojaribu kuzima taa ya Mwangaza ni pamoja na tuhuma za utumizi mbaya wa pesa za umma kwa kutumia kakake, dada zake wawili, shemeji yake na kaka ya mumewe kufuja pesa za kaunti.
The governor will appear on this podium taking the posture of an innocent and vulnerable victim of toxic masculinity, harmful patriarchy, gender stereotyping, political schemes. That's what our response tells you. It is back to "It Wasn't Me" by Shaggy.
The Senate will reflect on the question whether the function of employment of these employees and their remuneration is a function of the governor within the county government structure.
Gavana huyo aidha analaumiwa kwa mapendeleo na vitendo visivyo vya kimaadili kwa kuwateua jamaa zake kwenye kamati ya kiufundi kwa madhumuni ya kusafiri kwenda China kuhakiki vifaa vya matibabu ya saratani, huku akijua kuwa sio wataalamu wa matibabu. Gavana Mwangaza kupitia mawakili wake waliiambia Seneti kuwa baadhi ya mashtaka anayotuhumiwa na bunge la Meru si sahihi, akidai kuwa masuala mengine yalikuwa mbele ya mahakama. Bunge la Seneti linatarajiwa kutoa uamuzi wake hapo kesho. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.